Yes, wanasema ni raha sana kuitwa mama au kuitwa baba, lakini bana wanakuambia ni raha zaidi pale ambapo unaitwa mama mwenye nyumba au baba mwenye nyumba. Na hii hapa ndo sababu basi huwezi kusikia kwamba watu wanaweza kuita mtu baba mwenye gari, mama mwenye gari au baba mwenye simu kali, vile vile mama mwenye simu kali. Weka kichwani yako hiyo kodi, mwanafamilia yangu wa nguvu kabisa na wa thamani wa Mseto Media. E bana, story kubwa leo kwenye segment yetu poa kabisa na pendwa kabisa ya Behind the Fame, basi hapa ndani ya Mseto Media ni hii hapa ya Bishosti wa kuita Faustina Mfinanga aka Nandy, mamake na naye mke halali kabisa wa Bell Nenga Bill Nass, msanii mkubwa pamoja na star wa Music Africa kutokea katika kodi ya 255 yaani Tanzania. E bana, unaweza ukamuita African Princess. Ameweza pia kutuonyesha mijumba yake mingine ya thamani kabisa ambapo ipo ndani ya jiji la Dar es Salaam. Unaambiwa kama hela zako basi wewe unazilia starehe, basi kuna hawa hela zao wanazichimbia chini na zinaotesha mijengo ya namna hii hapa mjini. Ni mijengo ya maana, mijengo ya kwenda, mijengo ya unyama zaidi. Hapa ndo pale basi na sisi tunaweza kupiga kelele na kuweza kusema bana, kupitia kwenye kipaza tunaweza kusema kwamba game ya muziki siku hizi basi inalipa sana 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 sana. Yes. Bana, karibu sana kwenye Behind the Film ya Mseto Media na nyuma ya kipaza sauti kwenye MIC. Nimesimama mtu mmoja tu akuitwa Queen of the Mic Ray Kavishe, na kabla sija kupa undani zaidi wa hili, tafadhali basi niweze kukukumbusha kufanya jambo la msingi sana. Kitu cha msingi ambacho unachotakiwa kuweza kukifanya right now ni ku make sure kwamba umeweza kusubscribe ili usiwe unaweza kupitwa na story zetu ambazo tunakuwa tunaziweka, na ni story za moto, story za kwenda kabisa. Unachotakiwa ni kuweza kupress ama kubonyeza button ambayo imeandikwa subscribe chini ya video yako, na baada ya hapo basi itakuja button ambayo imeandikwa imechora kengele. Ile button unachotakiwa pia ipress mara moja, na utakuwa tayari umekwisha ku turn on your notification, na utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuweza kusanuliwa kwamba tayari Mseto Media ameweza kutupia jambo lao pale. On the point sasa ni kwamba story kubwa ambayo iliweza kukamata mitandao mingi kabisa ya kijamii, yani imeweza kumake headline kupitia mitandao ya kijamii hivi sasa ni kule mjini Instagram, nikimaanisha Facebook, TikTok, pamoja na hapa mjini YouTube na kwingineko kote ambapo unapafahamu wewe, ni kuhusiana kabisa na msanii Nandy, mke halali kabisa wa Billnass Bill Nenga, mamake Naya, kuweza pia kuonyesha mijengo yao ya kisasa kabisa ambayo ipo kule pande za Goba jijini Dar es Salaam. Kwa upande wa kina Nandy wenyewe bana, huu hapa ni mjengo wao mwingine ama mijengo yao mingine na mipya kabisa ukiachana na ule ambao wanaishi, ambapo basi mjengo huu umeweza kutangazwa kuwa ni wa biashara na wameupa jina la Naya Villa, jina la mlimbwende wao wa kuitwa Kenaya, mtoto wao pekee, princess wao ambao wameweka shortcut jina lake anaitwa Naya. Kwa hivyo wamekuja na Naya Villa. Na Nandy basi alianza kuweza kuposti video hii hapa ikiweza kuonyesha safari nzima ya ujenzi kuanzia kuandaa ardhi mpaka finishing. Yeah, ambapo basi aliandika hivi. Mimi nitaenda kunukuu kile kitu ambacho bidada kuitwa Nandy aliweza kukiandika. Alisema hivi: mwezi wa tatu mwaka huu tuliingia uthubutu wa kujaribu biashara inayotulaza macho kuitimiza, real estate. Kiukweli ni ndoto iliyoongea na mioyo yetu kwa muda mrefu sana. Tumejaribu na Mungu kaweka mkono wake, tumefika ukomo wa ndoto hii. Wateja wetu mnaotusapoti kwenye biashara zetu zingine, basi hatuna budi kutangaza rasmi, huu ndio mwanzo mzuri wa mafanikio ya ndoto tuliyoitamani, real estate. Basi natumai mtatusapoti ili tuweze sapoti na wengine kupitia biashara hii. E bana, hii video hapa ni special kwa ajili ya kuweza kuonyesha safari ilivyokuwa. Haikuwa rahisi, ila Mungu na neno focus ndo lilijaa mioyoni mwetu. Video ya pili, Nandy akaweza kuposti nyumba zikiwa zimeweza kukamilika na tayari zina vitu ndani. Akatujuza nyumba hizi bana ni za kuweza kukodisha zikiwa ni full apartment, zikiwa kuna Chumba kimoja cha kuweza kulala, choo, sebule, jiko na furniture zote ndani mpaka vijiko. Alafu kuna zenye vyumba viwili pia vya kulala ambavyo unaweza kodi hapo kama vile familia ama kwa ajili ya party na kadhalika. Kisha kaandika hivi: Welcome to Naya Villa, tunayo furaha kuwakaribisha wateja wetu rasmi kuenjoy na villa zetu. Tunatoa ofa ya msimu huu wa Christmas. Kama mnavyoona, villa zina space ya kutosha nje. So kwa wateja wetu wa kwanza watakaokuja kufanya small party kama baby shower, birthday party, party binafsi, vikao na kadhalika, tutawapa mpige picha bure na 5% ya punguzo la bei. Karibu sana. Kisha kaweza kuweka namba ambayo basi ukienda kwa peji ya Nandy au peji hiyo ya Naya Villa utaipata. Yes, bwana, huu hapa ndo uthubutu mwingine wa mjengo wa biashara ambao Nandy na Billnass wameweza basi kutuonyesha. Bana, hii ni nzuri sana kwa wasanii kuweza kujifunza hasa katika kipindi kama hicho ambacho basi Watanzania wameendelea kuwabana wasanii, hakuna show wala support zao kuweza kupata hela. So wanajitegemea kwenye biashara nyingine kama hizi hapa ambazo wameweza kutuonyesha Nandy pamoja na Billnass, ambapo Nandy na Billnass ni kati pia wasanii wachache sana wanaoonyesha pia kuweza kumiliki mali lakini pia pesa ndefu sana kwa muda mfupi, kama mjengo wa kifahari ambao wanaishi, magari ya pesa nyingi sana kama vile Land Rover, lakini Prado, ZX, Range, BMW na kadhalika, huku biashara ya simu ya Nengatronics pamoja sasa wana Naya Villa, ambapo basi wengi huuliza, je, hii ni pesa ya muziki tu ama kuna kingine nyuma ya kapeti? Anyway, sisi hatujui hilo, lakini yote kwa yote tumpe Nandy na Billnass hongera pamoja na maua yake, maua yao. Yes, kwa hatua hizi ambazo pia ameweza kuzipiga tunasema pia congratulations kwao, shout out kwao sana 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 sana. Sio mbaya sana watu wangu wa thamani, na wewe ambaye unatazama right now kuweza kuandika chochote kuhusiana na hili hapa ambalo nimekudropishia, ama kuweza pia kuwapongeza au basi ukatujulisha basi unatufuatilia ukiwa pia pande gani, utakuwa umetisha kinoma noma. Yes, asante sana sana pia kwa kuweza kuwa na mimi mwanzo mpaka mwisho kwenye segmenti bomba kabisa ya Behind the Fame ya hapa ndani ya Mseto Media. Niambie next segment nimeongelee mtu gani maarufu? Ye, yeah, wananiita Queen of the Mic all the way from Mseto Media. Usisahau tu kusubscribe.
Asikudanganye mtu, siri ya biashara ni matangazo. Ungejisikiaje kama biashara yako ingetangazwa hapa na sisi na maelfu ya watazamaji wetu wakaifahamu na kukusapoti? Hujachelewa bado, tupigie kwa namba unazoziona hapo juu ama tuandikie email msetomediatz@gmail.com tukutangazie biashara yako kwa matokeo chanya.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere.